Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo aliongoza mkutano wa kwanza wa halmashauri ya kitaifa ya chama cha Jubilee baada ya mahakama kuthibitisha kuwa yeye ndiye kiongozi wa chama hicho. Mkutano huo ambao ulifanyika kupitia mtandao uliafikia kufanya mkutano wa wajumbe wa chama hicho chini ya mwezi mmoja ujao. Kama anavyoarifu Chris Thairu, mkutano huo vilevile uliafikia kubaki upande wa upinzani na kuendeleza kampeni za kupinga Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027.
Miezi michache baada ya kustaafu kama rais wa nne wa taifa, ilimlazimu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujitokeza binafsi kupigania chama cha Jubilee baada ya mbunge maalum Sabina Chege na mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki Kanini Kega kuchukua uongozi wa chama cha Jubilee kwa kimabavu. Na baada ya vita baina ya kundi la Sabina Chege na Uhuru Kenyatta kotini kwa takriban miaka miwili na mahakama kuamua kuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye kiongozi wa chama cha Jubilee, Kenyatta aliongoza mkutano wa maafisa wakuu wa chama hicho ambapo waliafikiana kufanya mkutano wa wajumbe chini ya mwezi mmoja ujao. Kwenye mkutano huo, chama cha Jubilee kiliafikia kusalia upande wa upinzani huku akishikilia kuwa hawaungi mkono maadili na misimamo ya Rais William Ruto pamoja na muungano wake wa Kenya Kwanza. Mkutano huo uliazimia kutoadhibu wabunge Sabina Chege na Kanini Kega.
The Kenyans themselves saw the behavior of these members. They passed judgment on them. And public judgment is worse than the judgment that comes from the High Court. I would want to leave that to them. We are not going to spend time. And I know this is I'm disappointing very many members of Jubilee, but I am begging of them to bear with us. We have a bigger battle to deal with, and that is getting the people in power out of power.
Mkutano wa wajumbe wa kitaifa uliopangiwa pia unaweza kutoa tamko la nani ambao chama hicho kitamuunga mkono kwa mgombea urais mwaka 2027. Tayari Kioni alikuwa amedokeza kuwa chama hicho kitamuunga mkono waziri wa zamani Daktari Fred Matiang'i kama mgombea urais katika uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, kuna taarifa kuwa tayari Matiang'i amepata chama kingine ambacho atatumia na bali sio Jubilee.
I don't think anybody should begrudge me for having mentioned Matiang'i and looking like I'm campaigning for Matiang'i. If Matiang'i today decides that he is not running, then I will certainly campaign for somebody. Will have to have a presidential candidate in the opposition. And we are not lost of choices. We have very many.
Mkutano huo pia uliazimia kuwa kiongozi wao Uhuru Kenyatta sasa atashiriki kwa wingi mambo ya chama, huku akilenga kukiimarisha haswa mashinani, huku vilevile wakijitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
The members of Jubilee, every time I meet them, anywhere I meet them, be it at the counties or whatever, they say, wapi party leader wetu? Mwambie akuje atuongeleshe.
Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Mfumo wa eCitizen.